Mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif ameuawa usiku wa Jumapili katika jimbo la Kajiado lililopo katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Polisi wa Kenya wamethibitisha taarifa hiyo na kueleza kuwa msemaji wa polisi Bruno Shioso anachunguza chanzo kilichosababisha kifo cha Sharif. Vyombo vya habari vya ndani vya nchi hiyo vimesema mwandishi huyo alipigwa risasi kwenye kizuizi cha barabara kuu ya Nairobi kuelekea Magadi. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, mke wa mwandishi huyo alisema kuwa siku ya Jumatatu amempoteza rafiki, mume na mwandishi wa habari anayempenda. Rais wa Pakistan Arif Alvi amesema kifo cha Arshad Sharif ni pigo kubwa kwa waandishi wa habari wa Pakistan na kuitaka familia ya Sharif kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.